Ajuza.
Sasa tukisema hivyo kama tunakuwa tunamuonea, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao wamepita na walifanya vitu kama hivyo, na this time ni masuperstar wakubwa sana. Kwa mfano tukimwangalia Diamond Platnumz kutoka na Zari the Best, the Boss Lady, nadhani unamkumbuka yule. Ni mtu ambaye alitoka tayari ana watoto. Kwa hiyo huyu naye tunamsemeaje kwamba?
Umekuja pazuri sana. Simba wakati anatafuta kiki za wanawake,
Yeah.
wakati Simba anatafuta kiki za wanawake, alikuwa anafanya mziki mzuri, alikuwa ni mtu ambaye halali.
Yes.
Kwa hiyo unamsema kuhusu stori zake za wanawake, lakini akiachia nyimbo unakaa kimya. Umeelewa? Ndio kitu ambacho tunakitaka sisi. Fanya chochote unachoweza kukifanya, lakini tuone jitihada kubwa na ubunifu mkubwa kwenye kazi zako.
Yeah. Yani ni
Sio uwe bize na mwanamke, tena mwanamke mwenyewe ajuza, halafu kazi zako ni zero. We nikikwambia ni wimbo gani uliokuvutia 2022 wa huyo bwana Hamu, utanitajia? 2022 wimbo gani uliokuvutia? Rudisha maki kwako unijibu.
Ziko nyingi sana lakini
Nitajie wimbo gani uliokuvutia 2022.
hebu tuachane nalo hilo kwanza.
Umeona?
Ne.
Umeona unapata na wewe kigugumizi.
Ila ni mtu mkubwa.
Ukubwa sio tija, kina Feruzi na nyewe wakubwa.
Kwa mfano wimbo wa Deka unaonaje?
Hapa umeona mpaka mwenyewe unaanza kutafuta nyimbo. Sasa hizi nikikwambia wimbo wa Rayvanny utautafuta. Wimbo wa I Miss You unatembea vibaya sana. Wimbo unafanya vizuri nchi mbalimbali. Ujerumani, unajua umepigwa moja ya kituo kikubwa Ujerumani. Wamepiga wimbo wa I Miss You. Achana na Ujerumani. Uingereza, moja ya vituo vikubwa vya Uingereza vinaendelea kupiga wimbo wa Rayvanny wa I Miss You aloimba na Zuchu. Toka huko huko Amerika, vituo vyote vikubwa vya redio na TV vinapiga wimbo wa I Miss You kuliko maelezo.
Kama kituo kipi?
Vikubwa, nenda ka Google ndugu yangu.
Hapa mimi naona kama unanipiga na kitu kizito kichwani hapa.
Si uende kwa Google. Nenda ka Google.
Haya, tunakuja hapa hapa kwa Rayvanny. Tunaambiwa video imetengeneza zaidi ya milioni 100 budget ya kuweza kuandaa kitu kama kile. Mimi naona kama ni uongo, janja janja tu ambazo zipo.
Janja janja.
Sio video ya milioni 100.
Hapo sasa ndo umekuja mahala pazuri. Ngoja nikupige na ngumi na KO. Na kupiga na KO, ushawahi kupigwa na KO?
Ndio leo sasa.
Ukija kwa Pimbi unapigwa na KO za fact. Tunakuja.
Yes, Mr. Fact.
Ile nyumba iliyoungua umeiona?
Yes, nimeona.
Kwa macho yako tu ya juu juu, thamani yake kiasi gani?
Editing.
Sijakwambia editing au editing. Nimekwambia ile nyumba thamani yake ni kama kiasi gani. Usije kwenye editing wala nini.
Tukija kwenye fact inaweza kaa kati ya 50 to 60 M, lakini kwa sababu ni edit unaweza kukuta labda ni buku 5 tu ya mtu ambaye anachezea chezea kompyuta, mambo yameisha.
Sasa nakuelekeza. Nenda kwa director wa ile video. Kwenye account, Instagram account ya director ile video. Nenda kaangalia, utaona behind the scene. Au na behind the scene yenyewe inakuwaga na editing.
Zinatengenezwa tu.
Behind the scene.
Mtu anatengeneza tu.
My brother, do you know the meaning of behind the scene?
Yes and no.
Behind the scene inaonyesha reality, no editing.
Yawezekana, lakini kuna kona zinaweza zikapigwa hapo.
Na wewe sasa umeanza kuwa mbishi kama wengine wale timu sigara poli.
Sasa kwa sababu unaniambia milioni 100 afu mimi nikiangalia hapa naona kama napigwa.
Behind the scene haina editing. Nimekwambia aliye shoot ile, if I'm not mistaken, ni Mzava. Nenda kaangalia account ya Instagram ya Eric Mzava. Pitia, angalia, utaona behind the scene, uhalisia nyumba inavyoanza kuungua mpaka inavyoisha kuungua. Alafu ukikuta kuna editing, njoo hapa unisute mimi.
Sasa huyo Rayvanny anazipata wapi hela za kufanya makubwa kama hayo? Milioni 100 anazitoa wapi kwanza za kuweza kuchoma nyumba?
Good question. Clap for you. Na kupigia makofi. Mimi napenda maswali ambayo yameenda shule. Na ukinipiga swali liloenda shule na enjoy kujibu. Uliona tour aliyoifanya Rayvanny akiwa na Maluma?
Ah, sijaona.
Ulisikia na mitandaoni uliona.
Ndio.
Ile tour tu aliyoifanya Rayvanny imemuingizia bilioni 52. Bilioni 52 ile tour.
52.
Show takribani tatu nne tu.
Sasa yule kijana mdogo yule kweli ndio wa thamani ya bilioni 50 kweli?
Wewe ndio unaona sio wa thamani, lakini Maluma yuko duniani ametambua thamani ya Rayvanny. Sio Rayvanny aliyemfuata Maluma, ni Maluma katambua thamani ya Rayvanny. Sasa ndio nakwambia amelamba bilioni 52 kwenye show ile Rayvanny, ile tour ya Maluma, kolabo ile haki, unajua kuna ile right, kupata right ya kufanya remix ya Tetema. Rayvanny ameingiza bilioni 25. Yaani Maluma kamlipa Rayvanny bilioni 25 kupata haki tu ya kufanya remix ya Tetema.
Ya kufanya remix.
Sasa jumlisha bilioni 25 ambayo Rayvanny ameichukua kwa Maluma,
Jumlisha bilioni 52.
jumlisha bilioni 52,
Bilioni 77 hapo.
bilioni 77 ambayo Rayvanny ameingiza ndani ya mwezi huo.
Yes. Mmoja.
Sasa niambie ni msanii gani hapa Afrika Mashariki ambaye anaweza ndani ya mwezi mmoja akapiga show ambazo zinaweza zikamuingizia thamani ya bilioni 70 na kitu, bilioni sio milioni, bilioni 70 na kitu.
Bilioni.
Nitajia hapa, navua nguo hapa hapa, natembea bila nguo.
Diamond Platnumz. Diamond Platnumz.
Show gani?
Sijui, wewe umeniambia kwa thamani hiyo ya pesa hiyo. Kwa hiyo kwa thamani hiyo Diamond anaweza.
Namheshimu sana Diamond, namheshimu sana. Show ye mwenyewe alitangaza ni milioni 200. Hilo mbona liko wazi?
Asi ni ndani ya mwezi mmoja?
Alitangaza mimi show moja nafanya kwa milioni mia mbili.
Mia mbili.
Ukipitia shejo ile ya Diamond kwa mwezi hafanyi show zaidi ya 10. Sasa niambie hiyo bilioni 52 ameingizaje?
Kwa nataka kusema Rayvanny ni mtu mkubwa zaidi ya Diamond Platnumz.
Yeye kwa sasa tunatambua mchango wa Diamond. Ndio aliyemkuza Rayvanny mpaka sasa Rayvanny amekuwa mkubwa ni kwa sababu ya nguvu ya Diamond Platnumz na tunamheshimu sana. Lakini kumkuza haimaanishi kwamba anayekuja asifanye vizuri. Diamond anafanya vizuri, Rayvanny anafanya vizuri. Rayvanny anachukua mpunga mkubwa saizi. Hilo halina ubishi.
Nini ambacho kinamfanya sasa Rayvanny aendelee kustiki pale, hataki kutoka pale? Kama ana pesa zote hivyo, kwa nini asitoke pale WCB?
Kama hakuna tatizo, tumepeana bless zote. Mimi kwa nini nisikae? Umekuja kuongea na mtu wa fact, nakupa fact. Birdman ana lebo ya Cashman, ambayo lebo ya Cashman inamiliki Lil Wayne. Humo humo ndani Lil Wayne akiwa chini ya mkataba wa Cashman akaanzisha record label yake ya Young Money, ambayo record label yake ya Lil Wayne inamiliki Drake, inamiliki Nicki Minaj, Tyga na madogodogo wengine bado hawajatoka. Lakini still bado yuko Cashman. Kuna asilimia fulani inaenda Cashman na yeye anabaki na asilimia zake as Young Man. Unataka nini? Tumeshatoka, tuache yale mambo ya kizamani zamani. Tumeshatoka. Rayvanny, Diamond Platnumz ni watu ambao wao wanaendesha mziki wao kwa kuiga wasanii wakubwa duniani.
Unaamini kama wanachokifanya ni kwa ajili ya kutafuta pesa?
Of course, hata wewe uko hapa unapiga hii content, unatafuta pesa. Hakuna asiyetafuta pesa.
Sasa kama anatafuta pesa, mkataba wa WCB, kama sijakosea, Rayvanny anakula asilimia 40 kwa malipo ambayo anayapata, mapato ambayo anaingia. Wakati angekuwa na lebo yake angekuwa anachukua asilimia zote 100. Na umeshaniambia ana pesa hapo. Huoni kama ni unyonge au ni uoga wa kujitegemea ambao unaendelea hapo?
Wewe umekuja pazuri sana.
Yes.
Yaani napenda sana maswali yako. Rayvanny, he is part of family ya WCB.
Yes.
Hakuna kosa. Kwani wewe unataka kuamini pesa unayoingiza kwa kupitia chaneli yako unaila wewe mwenyewe peke yako? Wewe ndio umekuja hapa kunihoji peke yako. Lakini kuna wengine wanaila hiyo hela yako bila kuwepo hapa, bila kutoa jasho. Akiwepo demu wako, akiwepo mdogo wako, wakiwepo washikaji zako, wakiwepo watu kibao wanaokuzunguka.
Yes.
Hawapo hapa unaposota kuitafuta content, lakini wanakula hela yako ulioitolea jasho.
Yes.
Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza akakaa akala peke yake. Ulimwengu huo umeshaisha.
Mtu kama Puff Daddy ana timu ya watu iliyomzunguka 50. Timu ya watu
50.
Wanakula kwa kupitia Puff Daddy. Wanakaa kila wakiamka asubuhi wanawaza. Sasa Rayvanny kwa nini atoke WCB? Akiendelea kuwepo pale, wanazidi kutanua wigo, wanazidi kupeana madili. Bana, mimi nimeingiza bilioni 50 na ngapi? 52. Chukua asilimia yako 40 kwenye bilioni 52, mimi nabaki na bilioni labda let's say 35. Nimepungua nini?
Okay, sawa. Umetolea mfano wa P Diddy, Puff Daddy ambaye anaingiza pesa nyingi sana na anazungukwa na watu wengi. Na mwanzoni umeniuliza kwamba kuna mtu mwingine ambaye anaweza kaa anapiga mkwanja mrefu zaidi kwa show zaidi ya Rayvanny. Na mrejea tena Harmonize. Kuna show ameweza kuipiga kule Kongo. Bila shaka mtonyo ambaye ameuingiza nadhani utakuwa ni mwingi zaidi. Kwa hiyo najibu swali lako kwamba Harmonize anaweza kufanya kitu ambacho kimefanyika.
Unajua wewe unanishangaza, unakoelekea nitakukata makofi. Nitakukata makofi na interview itaishia hapa hapa. Nakwambia kweli.
Hebu nisamee.
Mwanzo unaenda vizuri, umeniuliza maswali vizuri. Uko very smart. Sasa hivi unakoelekea ndugu yangu, umelishwa na wewe sigara.
Hapana.
Mtu amefanya show Kongo. Alafu kuna mtu amefanya show Paris Ufaransa. Katoka Paris Ufaransa kafanya show Dubai. Unafananisha thamani ya malipo ya mtu aliyofanya Kongo tena Goma. Goma, unajua Goma?
Yeah, nafahamu Goma.
Goma ni Uswahilini. Ni sehemu ambayo wanakaa Watanzania wengi.
Na wanapiga sana Kiswahili kule.
Na wanapiga sana Kiswahili. Mimi nakwambia najua. Unaongea na mtu wa fact.
Yes.
Sasa hai make sense. Mtu kafanya show Kongo, mwingine kafanya Paris Faransa, kafanya na Dubai.